Bwana Mbasha, habari ya saizi kaka?
Njema tu kiasi.
Naam.
Naam.
Kwa nini unasema kiasi?
Njema kiasi, ni njema, si sana lakini ni njema. Napumua na afya, kuna mshukuru Mungu ila si sana.
Kwa muda siku mbili tatu tumekuja hapa nyumbani kama mara mbili tunakukosa. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sipo kwa kweli nyumbani kwa muda mchache, siku mbili tatu. Nilienda kumuona bibi yangu ambaye amevunjika paja, na nikamhudumia na baadaye nikaweza kurudi nyumbani kwangu.
Hapo umefika lini?
Nimefika jana.
Lakini taarifa zilizopo ni kwamba baada ya kufika hapa watu walijaa sana hapa, kama vile kuwepo na msiba. Ulikuwepo na nini pengine?
Baada ya kutoka nani nyumbani nilipata matatizo. Nilienda kama ambavyo unasikia matatizo yalikuwepo, baada ya kutoka Keko nikawa nimetoka Keko nimekuja nyumbani siku ya jana hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha tofauti sana, maana
Naam, tofauti kwa majirani baada ya kukuona, hisia zao zilikuwaje actually? Maana taarifa za kuaminika walipata habari unakotokea, hujawahi kufika na ilikuwa ni swala lako ni geni kwako. Majirani actually walikuwa wanasemaje?
kwa kweli nilivyofika baada ya watu kuona nimefika mahala hapa, maana nilifika ilikuwa usiku, mida kama ya saa 5 usiku ndo nimeingia nyumbani kwangu. Baada ya kufika nililala. Kesho yake sasa asubuhi wakawa wameniona majirani. Kwa kweli walijaa sana watu, walijaa sana watu kutoka Kimanga kule, waendesha pikipiki, wapiga debe, majirani zangu mbalimbali walikuja hapa, ikawa kama ni msiba. Kila mtu akawa analia, mwenye kunipa pole, kila mtu na staili yake kwa kweli. Kwa hiyo niliona jinsi jirani zangu ambavyo wameguswa na wananijua tabia yangu miaka yote mimi jinsi ambavyo naishi hapa, naishi na majirani zangu vizuri, nahudhuria misiba, kila kitu, na tabia nzuri sana, najitoa kwa majirani zangu. Kwa hiyo hata ile tukio ambalo lilikuja, watu wamesikitika, wameshangaa, kila mtu kashikwa na mshangao, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisikitisha, kimewasikitisha majirani zangu wengi.
Baada ya kufika hapa, hali ulikutaje hapa nyumbani kwako?
Baada ya kufika nyumbani kwangu siku ule, kufungua mlango, maana kwanza ufunguo niliukuta kwa jirani yangu. Mke wangu aliacha ufunguo kwa jirani yangu, Mama Jimmy, na yeye mwenyewe mke wangu alinitumia message akaniambia, bwana, nenda kachukua ufunguo upo kwa Mama Jimmy. Nikaenda nikachukua ufunguo kwa Mama Jimmy, maana message alinitumia baada mchana, mida ya saa, ilikuwa saa 2 usiku. Kwa hiyo nilienda nikachukua ufunguo pale, kuja kufungua nikaingia ndani, nikafungia mbwa wangu, maana mimi na mbwa hapa, napenda kufuga mbwa. Nikaingia ndani. Nilichokutana nacho nilishangaa sana. Yaani mno nilishangaa, nikasikitika sana. Maana nilikuta hakuna kitu hata kimoja. Mke wangu vitu vyote kasomba. Kila kitu kasomba vyote, yani hamna ndani, hata shuka, vikombe, thermos, nini, yani vyote vya msingi, yani vya maisha hakuna. Kwa hiyo nilishangaa na pia nikasikitika sana, kwa nini amefanya hivyo? Yani kwa nini anachukua maamuzi hayo? Kwa hiyo kachukua vyote unavyojua vya thamani ambavyo tunavyo. Mungu ametubariki, tumekuwa na maisha mazuri, tuna vitu vingi vya thamani. Kachukua hati za nyumba, hati za magari, hati za viwanja, tuna viwanja Kigamboni, tuna mali nyingi tu ambazo Mungu ametupa. Lakini vyote kachukua. Certificate za mashirika yetu ambao tunayo. Tuna shirika letu moja linaitwa Water for Tanzania ambao tunashirikiana na Wamarekani, sisi tukiwa kama memba wa Tanzania hapa, mimi na mke wangu. Certificate zile, katiba, document za kiofisi zote kaenda nazo. Kachukua shirika letu jingine ambalo tunalo linaitwa Fariji Jamii Organization, certificate, katiba na vitu vingine na vitu vya ofisi na mikataba mbalimbali ambayo tunayo ambayo tulishaipata. Kila document ambayo ipo kabeba vitu vyote vya thamani, hati nini vyote, hakuna kitu ambacho aliacha ndani, meza, viti, vitanda, nini, kila kitu. Mpaka studio kaenda akachukua studio yote. Tuna studio nadhani mheshimiwa alikujaga akaifungua kama unakumbuka, na waandishi wa habari tuwaalika wengi sana walikuja. Lakini studio, vitu vyote vya studio kafungua, hajaacha hata carpet. Sasa
Unaweza kufikiri mali alizoondoka ukiwa hayupo alizochukua zinaweza zikafikia shilingi ngapi?
siwezi mpaka nipige mahesabu, siwezi nikajua.
Uweze kukadiria milioni 60, milioni kadhaa.
Hapana, siwezi kukadiria, lakini najua ni vitu vya thamani. Maana sasa huwezi ukapiga mahesabu ya viwanja ambavyo tunavyo, nyumba ambazo tunazo, ni mpaka utulie. Kwa hiyo
Na baada ya kukuta hali hiyo ulichukua hatua gani?
kuna hatua ambazo nimechukua. Walikuja hapa wajumbe, wakaja serikali za mtaa wakaangalia. Basi bado nafikiria nifanye nini.
Unafikiri kwa sasa iko wapi mke wako?
Sijui.
Naam, hebu nieleze hisia zako wewe kwa mke wako, upendo unavyompenda, ulitamani nini kwa sasa?
Mke wangu Flora nampenda, nampenda sana Flora. Flora nachoweza kusema ni msichana wa ujana wangu. Yaani ni msichana ambaye mimi nilimpenda binafsi. Nakumbuka mapenzi yetu tulivyoanza, alinipenda yeye na mimi nikampenda, lakini tukapendana sana. Sana sana kupita maelezo. Nadhani shahidi ni Watanzania wenyewe. Kwa mke wangu nampenda, na mpaka sasa hivi Flora nampenda, na yeye mwenyewe analitambua hilo kwamba mimi nampenda. Sasa yaliyomfika yeye Flora kama Flora sijui kitu gani kimeingia mpaka anaamua kufanya vitu kama hivi, lakini mimi nahuzunika. Lakini nimemtumia message nyingi, zaidi ya message hata 70 za kuonyesha upendo, kumkumbusha mambo mengi mazuri ambayo tunafanya, lakini mwenzangu afunguki moyo. Kumpigia simu apokei, afanyeje, lakini nampenda sana mke wangu, sana sana sana. Huko aliko arudi nyumbani, tuje tuendelee na maisha, tumlee mtoto, nimlee yeye mwenyewe Flora na yeye anilee, tuishi kwa furaha, tufurahie maisha.
Je, uko tayari kukutanishwa naye kwa maana ya kuweka hili swala sawa sawa kwa upendo huo ulionao?
Niko tayari. Niko tayari na nampenda Flora. Natamka nampenda, na Watanzania wajue nampenda mke wangu Flora. Na nampenda kweli Flora kutoka moyoni, ndani ya moyo wangu, maana ni mke wangu. Sikuchaguliwa na mtu. Anajua Flora jinsi ninavyompenda. Anajua. Basi tu ni shetani tukamuingia, lakini nampenda mke wangu. Na niko tayari kumsamehe, nimeshamsamehe, na kama nimemsamehe ina maana niko tayari kumpokea. Si mke wangu. Flora nakupenda mama. Nakupenda mke wangu. Hilo ndo kubwa.
Ya, kwa taarifa zilizopo ni kwamba inadaiwa sasa hivi Flora anatumia gari mpya. Sijui habari hizo umezipata?
Na gari mpya, anaendesha gari mpya. Sijui amenunua lini, sifahamu, lakini nachojua tu ana gari mpya anaendesha, anaendeshwa na driver, anaendesha yeye, si. Ndio hivyo.
Na makazi yake hujui mpaka sasa anaishi wapi, na baada ya kuchukua mali zilizoko hapa ameelekea wapi?
Mimi sifahamu kwa kweli, maana nilikuwa jela, nimekaa lock up siku nzima. Nimeenda jela, nimekaa siku kadhaa, nimetoka kwa siwezi nikajua undani yeye yuko wapi, kwa sifahamu, ila anachojua tu kwa kuwa yeye hajanifuatilia na hana habari na mimi, kwa hiyo nashindwa kuelewa yuko wapi. Lakini angekuwa mimi nimekaa Keko, angenifuata akaja akanisalimia, akaniletea hata nguo za kubadilisha, tungesalimiana tukajuana hata yuko wapi au vipi, au angenifuata mahakamani au polisi. Nimekaa lock up siku karibu 2 pale. Kwa hiyo angekuja kunisalimia ingekuwa nzuri, ningefurahi, ningefarijika.
Wewe na yeye huwa mlikuwa mnasali kanisa gani?
Tulikuwa tunasali AGT Mito ya Baraka, lakini baadaye tulihamia kanisa jingine.
Ndoa yako imeingia katika mgogoro. Unafikiri mtu pekee ambaye anaweza, unamwamini kabisa, anaweza kuweka swala lako sawa sawa ni nani?
Ni watu wenye hekima tu ambao watu wazuri wanaweza wakatukalisha chini tukaongea, basi na swali likaisha. Kuna wazee, kuna wachungaji wenye busara zao wanaweza wakatuita, tunawafahamu, tukakaa tukaongea, basi mambo yakaisha na maisha yakaendelea. Safi kabisa, tuna mtoto tumlee, maisha yasonge mbele. Tuzae watoto wengine.
Unaweza kufikiri chanzo cha haya ni nini?
Sijui mke wangu kapitiwa na nini. Kwa sifahamu yeye imekuwaje mpaka akayaanzisha aliyoyaanzisha, sijui amewaza nini yeye. Make miaka yote nimeishi naye, tumeishi miaka kama 10 sasa hivi. Hatujawahi kugombana kiasi hichi, hamna. Tumeishi kwa upendo sana. Mimi na Flora tumeishi kwa upendo. Kwa hiyo matatizo ambayo yanakuwepo ni madogo madogo tu, yale ya kawaida tu. Labda anaweza akamwambia bwana, mimi nataka uvae suti hii. Vaa suti hii hapa. Mimi nikamwambia sitaki kuvaa suti hii.
Nitavaa hii, akakasirika kidogo, lakini baadaye nikamkubalia. Ni vile vitu vya ndani. Nikamwambia bwana Flora, kwa nini leo usivae nguo hii hapa, tunaenda sehemu fulani. Vitu vile vidogo vidogo tu vya kawaida ambavyo mnakuazana tu, vya upendo, vya furaha, afu baadaye mnarekebishana, maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo tumeishi kwa amani siku zote vizuri sana.
Umesema kwamba umekaa polisi siku kadhaa, ulikuwa Keko siku kadhaa, mke wako ambaye unampenda hajawahi kuja kukuona. Umekwenda mahakamani, umeshinda siku nzima huko, hajawahi kukuona. Unazungumziaje hali kama hiyo?
Kwa kwangu mimi inanisikitisha sana, inanisikitisha sana. Maana mimi nilikuwa najua Flora ndo ilikuwa inatakiwa awe mtu wa kwanza kuniangalia mimi kama mzazi mwenzake, kwa tatizo kubwa kama hili ambalo sio la kuletea mzaa. Lakini yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kutaka kujua mimi nimeshikwa au sijashikwa, na kupiga simu, bwana mmemshika, yuko wapi, yuko sehemu fulani, kwa nini hamumfuatilii? Kwa hiyo upande wangu inanisikitisha, sielewi mke wangu ameingiwa na kitu gani mpaka anafikia hatua hii ya kutaka kunilostisha. Kwa hiyo sielewi, ila mnachoweza tu kumwambia kwamba bado nampenda Flora, niko tayari muda wote aje.
Kaka Mbasha, umesema mna mtoto mmoja, yuko wapi kwa sasa?
Ndio. Mtoto sijui aliko. Nimekuja nimemkuta yupo na chumbani kwake kila kitu kwenye closet katoa madaftari, vitanda vyake, meza zake za kusomea, baiskeli zake za michezo, nini, vitu vingi vya kwake vyote havipo, neti nini vyote. Kwa hiyo mtoto sijui alipo, lakini tetesi nilizosikia kwamba na shule kamuhamisha.
Kuna taarifa zinasema kuna message unapata za vitisho, zinalenga nini?
Sifahamu kwa kweli.
Huyu anayetuma message hizo umeweza kumtambua?
Namtambua.
Unahisi anaweza kawa chanzo cha mgogoro wewe na mke wako?
Sijui. Nimemwachia Mungu. Nimemwachia Mungu atanitetea tu. Maana napigania haki. Mke wangu nampenda, namtaka mke wangu. Ni hicho. Kwa nini mke wangu akae na watu fulani? Namtaka mke wangu. Na mke wangu wa ndoa, tumefunga ndoa kanisani. Nimeoa mimi na miaka 22. Nimeona miaka 22 ni kijana mdogo. Ina maana kama nimejifunga pingu kwa Flora, nimejifunga pingu kwa Flora, ndoa ya kanisani. Sikuwa na msichana mwingine, sijazaa nje ya ndoa, sijawa na mtu mwingine yoyote pembeni ya Flora. Ni mke wangu na nampenda Flora. Ni bora ningekuwa simpendi ningesema nisiwe na time naye, maana simpendi.
Kutokana na hizo message za vitisho unazozipata, ulishawahi kujibu hata mojawapo?
Sijajibu hata moja, napuuzia tu.